And Mr. Speaker, mimi nataka kusema hivi, wale vijana ambao wanakuja hapa kwa bunge wanaongea, wanasupport mambo ya abduction, hawajaishikwa, hawajaishikwa. Hao ma DCI sio watu wa kucheza na wao.
Order hapo nyuma tafadhali. Proceed member.
Mr. Speaker, ma DCI sio watu wa kukuja kwa social media. Sisi ndio tunachangia abduction katika hii nchi. Mr. Speaker, mimi nimeshashikwa mara ngapi? 5. Kutoka pale kwa seli venye walituenjoy ati mtu uwe watu tupe kwa re katekate, weke kwa gunia, ubebe, peleke kwa re, urudi Soweto, ushikwe, upelekwe seli na DCI, utoroke. Bwana, watu si wajinga, Mr. Speaker. Serikali na blackmail wa Kenya, na serikali ilikuwa inataka hii story iwaondokee, ndio anaku, kwani kila siku tu yule jamaa ambaye alipatikana, wale watu walipatikana kwa re, jamaa anakaa Soweto. Mwenye alipiga Ong'ondo Were risasi Soweto. Kwani kila kitu ni Soweto ndinaweka majangili? Kwani hao madisi wanatuchukuanga sisi kuwa matako, si ndio? Kila mtu anakaa Soweto. Bora mtu afanye criminal Soweto. Mtu akiuliwa Soweto. Na akishikwa anaachilia. Mr. Speaker, ile seli hata kuota jua huwezi toka. OCS anakuanga na wewe bamba kwa bamba, hapa kwa hapa. Hata ukikojoa anauliza unaenda kukojoa, bunduki wanakusimamia unakojoa. Mr. Speaker, ninashangaa youth wale ambao inafaa atengeneze nchi waseme mambo ya abduction ni mbaya, wana support. Una support abduction bwana? Kama DCI hajawahi kushika ukae kwa boot, usiongee mambo ya abduction na usisupport. Hawa watu mimi nawajua, na DCI ya kuangira askari yoyote, mimi sifanyangi na askari urafiki. Tukutane na wewe nikubaie laji niende, biashara ingine sitaki, story sitaki. Hata ndugu yako akitumwa, enda uchukue, watakuchukua yako kwa kirauni. Mr. Speaker, mambo nimeona leo kitu yenye sijaiona. Serikali ya Kenya imegeuza Kenya kuwa mahali pa abduction. Tumekuwa kotini hapa, sheria iko kama mumesummon mtu na amekataa, ndio mnamshika. Kiongozi ambaye amechaguliwa na watu wengi anashikwa kama raia wa kawaida na butwa cheki kaka, na hakuna summon yoyote, wanataka kuenda naye. Mr. Speaker, mimi nashangaa Ruto mmoja wakati alikuwa na campaign na nukuu akisema ya kwamba yeye akiingia kwa power atahakikisha judiciary iko independent inafanya kazi yake, atahakikisha polisi hawafati wanasiasa, yeye atahakikisha amelinda katiba yetu ya Kenya. Leo hii hakuna mtu mwenye atapigwa risasi mwenyewe na mdomo yake. Leo hii yeye ndiye anachangia watu wanapigwa marisasi, watu wanafanyiwa abduction, judiciary amechokora. Mr. Speaker, mimi nawaambianga ukweli. Mimi naendanga kotini every time. Hata hawa majaji wamechoka na Ruto, majaji wenyewe, hata hawa maaskari wanasema 2027 itafika siku gani? Raia muamuke. Sisi hatuwezi ongea kwa sababu wako kwa kirauni. Kirauni imewafavor, wamechoka na hii maisha. Ukiangalia saa hii wanajeshi wameingia kwa historia. Mwanajeshi anakatwa affordable house, mwanajeshi askari anakatwa affordable house na anakaa kwa kibanda. Nyumba za maaskari zinakaa container, wanalala kwa baridi. Mr. Speaker, vijana ambao wanataka kuunda nchi lazima tuelezane ukweli. Na mimi nilikaa kupinga hii serikali. Mimi naheshimu Raila Odinga, ni dokta wa siasa, ni principal, ni headmaster, ni senior teacher. Siwezi ongea kitu mbaya kuhusu baba, anaweza nilaani. Lakini Ruto naweza ongea kitu mbaya juu tunatoshana na yeye miaka. Hey, baba ni mzee, Ruto si young. Hata kama hako kwa power, nafaa nimkosoe.
Anapeleka inji mahali pabaya. Wewe umeona kwa TV mtu anasema tumeingia hapa saa 4 nimekuja kuona president na anaenda kulala njaa kwake. Wewe unakuja kuona Ruto. Mr. Speaker, mimi nataka niambie youth wale ambao wako na future kwa hii nchi, lazima tukae tukijua Kenya sisi ndio tunaunda na sisi tena ndio tunabomoa. Mwisho, Mr. Speaker, kule Western wapende wasipende, unajua sisi Waluhya tumekuwa yatima kwa muda mrefu, na ukienda kurithi bibi ya mtu, watoto wakomae wakwambie wewe sio baba wetu, kanyaga nje, lazima utaenda. Wetangula na Mudavadi sio baba zetu. Baba yetu amezaliwa Western ambaye anaitwa George Natembeya. Watu wapende wasipende, mulie msilie. Naona hii mambo ya Natembeya inaumiza watu sana. Natembeya, endelea kusukuma watu kwa ukuta, na sisi tuko nyuma yako. Hata nikifinywa nitawekwa historia, nitakuwa kama Kimathi, nitawekewa sanamu kubwa. Kanga alipigana na Ruto. Ruto si mtu mchache, Ruto ni killer. Mr. Speaker, mimi kama Nuru Okanga nawaambianga kwa hii bunge, nimebakisha vitu ngapi? Mbili, kusomesha watoto na kukula. Nimezaa na kukufa tena iko. Biblia inasema kuzaliwa ni bahati, kukufa ni lazima. Hakuna mtu atapasuliwa mbao. Hata hao viongozi wale wanaua watu, hata hao ma DCI wanaweza niua leo, kesho aingie kwa trailer, so wamekufa. So tutakutana mbinguni. Hata Biwott ndiye alikuwa kila, ako wapi? Ninapika mimi nataka niseme hivi nikimalizia, in Western nimeona tumbo joto imeingia kwa viongozi, tumbo joto imeingia kwa sababu ya mtu mmoja Western anaitwa George Natembeya. Ana ukabila, anasema sisi kama nyumba yetu lazima tujipange, ndio tukienda kwa table tukuwe na numbers. Hao kina Musalia, Wetangula, movement ya Tawe itaendelea kazi. Na Western, mimi nakwambia Mr. Speaker, saa hii mwenye ako na kifunguo ya Western ni George Natembeya. Waluhya, nimesema Western imebeba hiyo Bungoma. Ukitaka kuingia Western saa hii 2027, kama unataka kwenda Western lazima uulize Natembeya ruhusa. Kama utamuuliza ruhusa, utajua hujui, utajua hujui. Mr. Speaker, mimi kama kijana ambaye niko na future ya kuwa MCA, nikuwe MP, nikuwe senator, governor na nimalizie president. Najiamini, wewe cheka tu. Cheka tu na utakuja kwa ofisi nikusaidie. Cheka tu, usipokuja utatuma mjukuu wako. Mr. Speaker, mimi nakaanga na hurumia hao vijana kwa sababu wengi wetu kwa hii bunge sijui ni njaa, sijui ni kuchanganyikiwa, sijaelewa ni nini nafanya watu hapa. Yaani mtu leo unasifu serikali, kesho umemea pembe unakataa serikali. Yaani kutangaza tu kama Nuru Okanga usiku na mchana, mimi na sapoti upinzani ni makosa, ni makosa. And Mr. Speaker, nataka nimalizie na hii story ya Tanzania. Huyu mama Suluhu Hassan is very stupid. Is very stupid woman. Mr. Speaker, Kenya imeshinda Tanzania. Nikiongea na kizungu huyo mama hatasikia, jui kizungu. Mr. Speaker, mimi nataka niambie Suluhu Hassan na namwambianga kila siku, wewe mama umekalia kiti ya marehemu. Hiyo ndio first warning. Kiti ya marehemu. Hajai face election. Nimeona watu wengine wanasema ati Boniface Mwangi ati alifirwa, ati atafirwa. Mr. Speaker, Boniface Mwangi vitu zenye amefanya ni mingi sana. Boniface Mwangi ni mwanaharakati. Hata leo hii nikishikwa utaona Boniface activist kama mimi. And Mr. Speaker, kijana ambaye anaweza shikwa wakati wowote na akose bill, cash bill, Boniface Mwangi atakuja kulipa.
Ana support at Boniface Mwangi afinywe. Stupid wewe. Wewe ni kumbafu. Na wewe ukitaka, kama unajua Boniface Mwangi analipwa na mzungu, si hata wewe utafute mzungu akulipe. Si utafute huyo mzungu. Tuache kutumia akili ya primitive. Tusikuwe watu primitive. Primitivity. Mr. Speaker, nasemanga kila siku kwa hii bunge, wale watu hawajasoma ndio wanaonekana wamesoma kwa hii bunge, na wale watu wamesoma ndio wanaonekana useless person in this bunge. Useless people. Hawawezi toa point yoyote, wananyamba nyamba tu kwa kuongea. Bora wamekunywa uji ambao wanaanza kunyamba nyamba kwa maneno. Lazima tujue wewe Mama Suluhu Hassan, hujui Kizungu, unajua tu Kiswahili peke yake. Na nchi yetu ya Kenya ukikuja hapa wewe kama Mama Suluhu Hassan, hata niliambia Ruto, Mr. Speaker, alikosa sana kuomba Tanzania msamaha. Aniachie hawa makateli wa Tanzania ni deal na wao. Kama kuna nchi inaongozwa na ushoga ni Tanzania. So tuliona Diamond alifirwa kwa matako na P Diddy mpaka akashindwa kutembea airport ya kwao na akambaia ndege. Tumeona hapa Kasipul. Ukiona Kasipul ameenda Tanzania, anakuanga ametoka period anaenda kutolewa kuti na P Diddy na Diamond. Mimi nataka niseme Diamond na Kasipul, chukua Kasipul mjengee nyumba Tanzania, umtoe kutu kila siku. Sisi hatutaki mambo ya Kasipul hapa Kenya kutusumbua. Subaru tumezoea my friend. Na hiyo Subaru ni mafuta yangu ninanikujianga. Kwa sababu nanunua chumvi, nalipa school fees, nanunua kila kitu. Mr. Speaker, nchi ya Tanzania inaongozwa kwa mambo ya ushoga. Mimi naongea bila kuogopa. Diamond sio Mkenya. Alifirwa matako. Ama hakufirwa? Si Diamond alifirwa na P Diddy mpaka akatembea tembea hivi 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 hivi, huku kumekuwa chungu. P Diddy ameweka akambaia ndege. Sisi tunaambia mama Tanzania, sisi wa Kenya tunajitegemea na hatuna tabia ya ushoga. Hatuna. Sisi hapa ni mwanaume kwa msichana, chuma iingie kwa shimo.
Order, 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 members. Wewe.
Na hiyo kitu ni tamu sana. Haistahili hiyo kitu ya mbele ipotee iingie kwa choo. Nyuma ya mwanaume ni choo. Inaingianga mahali kuna unyefu. Mr. Speaker, mimi nilishangaa Diamond alikaa aje ndiye akafirwa. Alikaa staili gani? Mwanaume anakaanga staili gani ndio apapasi huko nyuma wafirwe? Ama kifo ya mende, ama alikaa namna hii. I rest my case. Thank you very much.
Asante sana for today.